Namonesha mambo, kayaona mambo.
Wenzangu wa mshangai, wenzangu kini tusisiumii wenzangu. Kama kawaida kabisa, dada yako ukiniona mimi ujue kuna jambo zuri linaendelea maeneo hayo. Ni yule yule wa siku zote, Zainab Nyasenga, Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Ndiyo, nimekuambia ukiniona mimi ujue kuna jambo zuri. Ndiyo, jambo hilo linaweza likahusu jamii au linahusu wanawake. Wanawake pia ni miongoni mwa watu waliopo katika jamii. Nyuma ya kamera yule yule wa siku zote ni Ahmed Uwezo Jeyara, anahakikisha unapata vyote vizuri ambavyo unahitajika kuvitazama. Leo bwana, nipo maeneo ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Kuna event nzuri kabisa ya Wasikie Tanzania. Tunawasherehekea wanawake. Unajua wanawake wamefanya mambo mengi sana na bado wanaendelea kufanya mambo mengi wakiongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Basi nakuwa pambe tu, nipo hapa leo. Utajifunza mengi mengi mazuri kutoka kwa wanawake waliofanikiwa kifikra, kiuchumi, kimaendeleo, hata kihisia pia wanawake watabadilika hapa. Ila nikukumbushe tu kuendelea kuangalia Zamaradi TV channel 413 katika dishi la Azam na antena kabisa, sio shida zetu. Alafu basi kama unataka kuhakikisha nyumba yako ina usalama wa kutosha, tumia Emirate Aluminium Profile. Unaambiwa hivi leo kuna raha kama zote, kutakuwepo na Biafua, kutakuwepo na kina Siza Segere, bila ya kusahau mkono mzuri wa DJ Mtasha yupo hapa. Sio shida zetu. Na waasa, endeleeni kuangalia 413, sio shida zetu.
Namonesha mambo, kayaona mambo.
Nisiyapasue poa, ukajalilia poa, poa moyo wako poa, usinitafute poa, nisiyapasue poa, ukajalilia poa.
Sikumualika wako, kaja ngoma iko huku, vitu sio kama vyako, vimemtia shauku. Sikumualika wako, kaja ngoma iko huku, vitu sio kama vyako, vimemtia shauku. Vitu vyako wewe loko, kwangu katalogi konku. Vitu vyako wewe loko, kwangu katalogi konku. Kwako mambo sokomoko, kwangu mimi mambo poa. Kwako mambo sokomoko, kwangu mimi mambo poa. Namonesha mambo, kayaona mambo, kayaona mambo, bado hajayaona. Namonesha mambo, kayaona mambo, kayaona mambo, bado hajayaona. Huo mtitigo huo, huo mwondoko huo, huo mtitigo huo, huo mwondoko huo.
Hajayaona. Huo mtitigo huo, huo mwondoko huo, huo mtitigo huo, huo mwondoko huo. Huo mtitigo huo, huo mwondoko huo, huo mtitigo huo, huo mwondoko huo.
Kausikiliza mzibwiliko mama, mama, mama ye. Kaona ngoma iko huku mama, mama, mama ye. Kausikiliza mzibwiliko mama, mama, mama ye. Kaona ngoma iko huku mama, mama, mama ye. Hasira zako jivue, tulia tuli ujue, yatakuliza ujue, hapo tena utambue. Hasira zako jivue, tulia tuli utue, yatakuliza ujue, hapo tena utambue. Utakuja sema, utakuja sema, utakuja sema, utakuja sema. Utakuja sema, utakuja sema, utakuja sema, utakuja sema. Huyu na huyu mshike yupi, kila mshikaji ana mwenyewe. Huyu na huyu mshike yupi, kila mshikaji ana mwenyewe. Kila mshikaji ana mwenyewe. Kila mshikaji ana mwenyewe.
Mwenzetu na maringo wajipandisha thamani, fesheni si lake lengo, shepu wajisifiani. Mwenzetu na maringo wajipandisha thamani, fesheni si lake lengo, shepu wajisifiani. Nyumba njema so mlango, ameona yalo ndani. Nyumba njema so mlango, ameona yalo ndani. Bwerere huna mipango, tulia fanza akili. Bwerere huna mipango, tulia fanza akili. Namonesha mambo, kayaona mambo.
Sha mambo kayaona mambo.
Huyu hapa ni naye leo Sabra mwenyewe mwenye machano yake, mama wa Makavu Live, napenda kumuita hivyo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umependeza mashallah.
Asante.
Jambo ni kubwa kweli kweli, jambo ni zito. Umepandia boti jambo kutoka Zanzibar mpaka nchini Tanzania. Una neno gani la kuambia wale ambao wamekaa leo, wamekuja hapa, lengo kuu kabisa kukusikia madini yako, watarajie nini kutoka kwako?
Kwa sababu leo tunasema tunawasherehekea wanawake wa Kitanzania. Unajua wanawake wanafanya mambo mingi, wana jitihada nyingi, wanapambana sana, lakini mara nyingi tunasahau kujivunia au kufurahia jitihada zetu. Kwa hiyo hii ni leo kufurahi, kucheka, kuungishana biashara, kukumbushana mambo mawili matatu.
Katika mambo mengi ambayo unaongeaga kwenye mtandao wa kijamii, mimi sijaolewa, lakini napenda sana kufuatilia mada zako kuhusu ndoa, kwa sababu wanasema ili ukitaka kuingia darasani inabidi uanze kujiandaa, darasa litakuwaje. Na wewe mashallah unawahamasisha watu wengi sana kupitia madarasa yako ambayo unajitolea kabisa, free kabisa, unafundisha watu. Hivi katika kuanza hamasa katika darasa la ndoa, ulianza kwa sababu tu unatamani kuwasaidia watu, ama kuna kitu kilikupush mpaka ukaamua ngoja nianze nalo hili?
Okay. Mimi unajua sasa hivi ni mkurugenzi mkuu wa Warrior Women Foundation. Ni taasisi ambayo inajikita kuwainua wajasiriamali hususan wanawake kwenye kibiashara, upatikanaji wa fedha, mitaji na masoko. Sasa unajua katika kuzunguka na wajasiriamali tofauti, tunakaja tukakuta sasa wanawake wengi kinachowakwamisha ni mahusiano. Yaani mwanamke anajua biashara, mwanamke anaweza kutafuta mtaji, lakini sasa kashapambana kwa kafika huko na shipa lake nyumbani linamsubiri linamtia dhiki. Anakwenda huko alafu akifika huko sijui watoto wanasumbua hapati msaada. Sijui ana hivi alafu ana stress. Kwa unakuta kuna mzigo mkubwa ambao wameubeba mama zetu, dada zetu, watoto wetu wa kike ambao hatuongelei in relation kwa ndoa, kwa sababu inakuwa ni ngumu mtu kusema changamoto za ndoa. Unatakiwa kama uonekane ni mtu unafarijika kwamba wewe una ndoa, kwa sababu kwetu maana una ndoa ndo kila kitu.
Ndoa nzuri, faraja
Lakini kwa hiyo mtu akija akisema no, ndoa ina changamoto, ndoa ina mitihani, ndoa ina mambo mengi, unaonekana kama ni hauko sawa.
kidogo haupo sawa,
Kwa hiyo yale mazito watu wanayabeba. Kwa hiyo biashara, ukiwa kila siku nyumbani unavurugwa, huwezi kutoka ukaenda ukafanya biashara kwa vizuri, huwezi kupambania mambo yako vizuri. Ikiwa wewe yule mtu ambaye ndo mwenza wako ushatoka huko, ushahangaika na dunia, na yeye rudi na aje na kusokota.
anakusumbua,
So kuongelea ile ilikuwa ndio umeikuta kama ni changamoto kubwa inayowatanza. Haijalishi wewe uwe mjasiriamali mdogo, uwe maskini, uwe tajiri, uwe uko serikalini, uwe kiongozi, uwe popote utakapokuwa, basi changamoto hii usipokuwa na mahusiano mazuri, sisi ni binadamu, tunahitaji connection. Kwa hiyo usipokuwa na mahusiano mazuri unakutana na changamoto. Kwa hiyo ilitoka kwa huko. Mimi nawasikiliza wanawake wanachoniambia, yes, changamoto.
wanachokitaka
Kwa mimi nakuwa nikishakukuta mtu mmoja, wawili, watano mpaka 10 wanazungumza kitu kile kile, nasema hichi litakuwa tatizo. Kwa hiyo nakuwa na dive deep, naangalia, alafu nalizungumzia, ndio unaona tena mambo yanaenda.
mazuri kabisa, mashallah. Imekuwa sasa hivi sio kitu rahisi, hususan kama ulivyosema kwamba wanawake wengi wanaona wakiwa na ndoa ndo stara ndo nini, hata yale mazito wanabeba, lakini kwako wewe imekuwa kitu cha kawaida na ni rahisi. Umevaa ujasiri kwamba umetoka hadharani, umesema kwamba ndoa yangu ya kwanza ilikuwa hivi, ndoa yangu ya pili ilikuwa hivi. Mimi bwana mdogo wako ni mbea, napenda sana umbea. Ulikuwa hivi, ndoa yangu ya kwanza ilikuwa hivi, ya pili ilikuwa hivi, na unaona raha tu kwako pambe tu hivi. Huu ujasiri hasa ili uwe nao, mtu yoyote anatakiwa afanye nini ama azingatie nini ili aweze kujimwambafai? Mimi jamani niliolewa nikaachwa na siogopi.
Unajua la kwanza, katika ndoa yako you have to give it everything ulicho nacho. Yaani mimi simwambii pambania ndoa yako, pambania mahusiano yako, furaha yako unapambania. Raha ya jambo, mimi humwambia mtu pambana mpaka uhisi hapa mimi siwezi tena, basi. Ili usiwe na majuto ya kugeuka ukasema natamani ningefanya hichi. Huwa ushafanya kila kitu.
Kweli
Ukaona huyu mtu hasharifiki, basi pale unakuwa tena huna wasiwasi, because unakuwa unajiambia kila ambacho kimo ndani ya uwezo wangu nimeshakifanya.
kabisa.
Kwa hiyo huyu mtu mwache tu aendelee na maisha yake, kaipambania dunia, mwache aendelee na dunia yako, kwa sababu hakuna faida ya kuwa katika mahusiano ambayo unajipoteza wewe mwenyewe. Au wewe mwenyewe badala ya kuwa na faraja ukawa na masimanzi, badala ya kuwa na furaha ukawa na mahuzuni kila wakati. Ile inakuathiri wewe kisaikolojia na watoto na maisha na mambo mengi. Kwa hiyo mimi, kwani nilipolewa si nilisherehekewa? Kwa hiyo si nimeachwa mimi, kwani tulikuwa tuko pamoja kwenye mahusiano?
Eti kweli.
Hata iwasumbue. Of course kuna a lot of negativity. Mwanamke kuachwa unahesabika kama umefeli kimaisha.
Ehe, hauna
Hata kama wewe ndio umeamua kusema natoka kwenye ndoa, haijalishi wote ambao umeachwa, alafu so for me, mimi namwambia mtu inachukua ujasiri mkubwa kwa mwanamke kutoka katika mahusiano mabaya.
Kwa sababu sisi tumefunzwa kuvumilia, tunastahimili, tunasubiri. Kwa hiyo mpaka mtu akifika kuvumilia, mimi namwambia huyo mtu alipaswa atoke miaka mitatu minne nyuma, amestahimili kupitiliza. Kwa hiyo mimi huwaambia kwamba it's okay, kuna maisha sio rahisi. Aka jamani, ujane kazi.
Kabisa. Usingo unauma.
Single una changamoto zake, lakini na ndoa pia zina changamoto zake. Kwa hiyo wewe unachagua ugumu upi unakuwa unaweza kupatia kwa maisha yako.
Tukija sasa kwenye suala la uongozi. Ehe, utanisamehe, mimi napenda umbea kweli kweli, ili litakuwa la mwisho. Kwenye suala la uongozi, unajua sasa hivi wanawake wamekuwa wanachipukia sana kuwa wanagombea nafasi za uongozi na ni nzuri sana. Pengine wameweza nyinyi wenyewe mnahamasisha. Maana Da Sabra alikuwa hivi, alikuwa anafanya hivi, wanahamasisha. Lakini kuna wale ambao bado wanapitia changamoto, hususan hili swala la rushwa ya ngono. Yaani mtu anaambiwa ili uwe katika sijui senate ya kitu fulani, lazima uwe Mrs fulani. Hii changamoto wanawake hususan wanaochipukia wanaweza kuikabili kivipi?
Mtu maamuzi yako inaitwa walking ATM. No, unajua hapo ndipo ukifika kwenye changamoto kama hiyo ndipo mtu utakapojiamua. Je, yale values zako, tunu zako za thamani za kweli au za kusema tu? Kwa sababu maisha yatakupa mitihani, yatakuweka katika mazingira ambayo kila unachokiaminia itabidi ukionyeshe kwa vitendo, kweli au si kweli. Hiyo ndo njia rahisi. Yaani ni rushwa ngono katika jamii yetu, nchi yetu ipo imeshamiri na mpaka to the point inachukuliwa ni kawaida. Yaani kukataa ndo utaonekana mshamba, kukubali ni wengi tu wanapitia kwenye hiyo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe na maamuzi yako. Ukikataa kutoa rushwa ngono, safari yako itakuwa ngumu. Ukitaka kuwa wepesi wepesi unaweza ukaenda, lakini unaweza usipate the dignity. Kwa kila mtu na maamuzi yake, what makes you comfortable na maisha yako na wewe mwenyewe. Ni maamuzi binafsi, lakini ni maamuzi ambayo yana athari kwa baadaye katika maisha.
Kweli. Neno moja kwa wapenzi wako wanaokufuatilia biashara zako, unawaambia nini?
Nipo waje kununua madira, niko da hapa. Waje kununua madira nini nini, na pia inshallah tunategemea mwaka huu tutakuja Sabasaba. Kwa hiyo tutashiriki pia kwa bidhaa zetu zitapatikana. Na la msingi kama ninavyowaambia kila siku, mtu kujipenda, kujithamini, kujienzi, na usiruhusu mtu mwingine akufikishe katika maisha mpaka ukajikatia tamaa.
Kweli.
Ushanifahamu eh? Na hela kugaiwa tamu, hela kuhongwa tamu, lakini hela yako ni tamu zaidi kwa sababu utajipangia unavyotaka na unakuwa una hakika wa jasho lako eh?
Kweli.
Kwa hiyo kama tunavyosema kwa leo tumekuja kuwasherehekea wanawake wa Kitanzania. So popote ulipo katika maisha yako, hakikisha unajivunia na unajifurahia na unaishi maisha ambayo yamejawa na utu.
Taarabu gani kusindikizie kipindi chetu cha Mbwambao na kuona hapo unajinamba kweli kweli, unapenda mambo ya taarabu. Taarabu gani tukupigieni?
Ihsani yangu.
Ihsani yangu imeniponza mie Sabra Machano na miwani yangu nataka.
Umenifahamu eh?
Alikuwa Sabra Machano, mwanaharakati wa kwenye mitandao na pia alikuwa kiongozi huko Zanzibar na bado ni kiongozi wa Women Warriors. Hiyo ni taasisi ambayo inashughulikia na wanawake, kuhamasisha wanawake kiuchumi, kifikra. Nikwambie tu mambo ni mazuri kweli kweli humu ndani, wafanya biashara kama wote, wanawake kama wote. Ninaendelea kukusisitizia kwamba mimi dadako ni corporate Mbeya, nakutana na watu waliopo kwenye corporate. Uswahilini tutakuwepo na maeneo mazuri mazuri tunakuwepo pia, ili mradi tu tujifunze, tuburudike. Humu ndani kuna mambo mengi zaidi, endelea kuangalia 413.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Mtu ana mwili mdogo mdogo ila mambo yake makubwa. Ukisikia jina Sada Makeup mwenyewe unashtuka kidogo. Sada Makeup, habari yako?
Salama, vipi hali yako?
Salama kabisa, mashallah, mtoto wa jicho.
Nimefurahi pia kukuona kweli. Asante.
Na kuona hapo una kipini, mashallah, kimekupe.
Kama cha kwako, si umeona tulivyopendeza?
Mashallah.
Mashaallah.
Ila sasa mimi ni mbea. Huko mitandaoni kwenye pitapita zangu nimekutana na watu wanadai kwamba wanawake wenye vipini hivi, wanawake wenye vipini vile. Una neno gani la kuwaambia?
Bwana, kipini ni urembo. Yeah. Wanawake wote wanaovaa vipini ni wazuri wanajiamini. Yeah.
Kweli? Sio tena wanaanza kusema wana mambo yao mengine mengine.
Hapana, hayo maneno yao tu, si mitaani unaelewa.
Wanatuonea wivu.
Wivu tu.
Leo wewe ni kama mmojawapo wa wajasiriamali ambao ni maarufu kweli kweli, wanafahamika Sada Makeup. Una neno gani la kuwaambia, la kuhamasisha Watanzania wanaokutazama ambao pia wanatarajia kujifunza kitu kutokana na hii warsha?
Mimi neno kubwa la kuambia, kwanza kabisa wawe wanapenda kuhudhuria hizi events za kuhusu mambo ya biashara, wapate kujifunza mengi na pia wajishughulishe, wasipende kukaa tu bila kujishughulisha na biashara ili kuweza kufika mbali. Na wasitegemee tu kusaidiwa, unaposaidiwa pia na wewe jisaidie, ujitoe kwenye mambo ya biashara.
Asante sana. Huyo alikuwa Sada Makeup Amekaribia humu ndani, tutapata kujua mengi. Darasa linaendelea pale, tuendelee tukasikilize darasa linaongea nini kwa wasemaji mbalimbali, kisha mimi na wewe na wambea wenzangu wote tutapata kujua kila aina ya umbea humu ndani. Mimi napenda umbea, lakini umbea wangu wa kicorporate, sio shida zangu.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Tupo naye hapa nahodha mwenyewe aliyekutanisha wanawake wengi wenye maarifa mengi kwa ajili ya wanawake wenzake. Sio mwingine bali ni Hadija Mwanamboka. Nadhani wengi mnamfahamu, mkuu kabisa anayeweza kutengeneza warsha mbalimbali, matamasha makubwa na yakasimama kabisa. Wasikie TZ ni wazo lako kubwa ambalo linaendelea kufanya vizuri kabisa. Ni mzuri kabisa na tunashukuru kwa hilo sisi kama wanawake ambao tunataka kuelimika. Kama mkuu wa Wasikie, una neno gani la kuwaambia wanawake kuende ukizingatia haya matamasha Wasikie yanayoendelea
Ambacho nimekibuni mimi kwa lengo la kufanya kazi karibu na wanawake wa Kitanzania tuweze kushirikiana kwa pamoja katika mambo mbalimbali. Sasa tulifanya uzinduzi siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Halafu hii ni ya pili, shughuli yetu ya pili ambayo inaitwa Wasikie Women's Workshop. Sawa, tuna shughuli nyingine inshallah mwezi wa 10 tarehe 13 tunakwenda kuchangia fedha watoto na wanawake wenye saratani. Kwa hiyo Wasikie ni kipindi cha radio, lakini inakwenda kuwa na events 3 kwa mwaka kwa ajili ya wanawake na watoto.
kwa ajili ya wanawake? Katika unajua katika kuorganize kitu, kukisimamia na kukifanya kikamilika, kuna changamoto nyingi, na wewe umekuwa ukifanya matamasha mengi na kuorganize vitu vingi na vinafanikiwa. Hivi ili uwe na hiyo spirit ya kufanya hivyo, unatakiwa uwe ufanye nini au uzingatie nini?
Inataka moyo sana, inahitaji ujasiri sana kwa sababu alafu watu huwezi kuamini, wanafikiri kwangu mimi ni rahisi kwa sababu nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu au kwa sababu sijui najulikana. Hapana, kwangu pia ni ngumu vile vile. Unaweza ukaongea na mtu vizuri, unampigia simu apokee, unaandika email hata 5 hujibiwi, lakini ukikata tamaa ndo basi. Mimi sina moyo wa kukata tamaa. Na hisi kinachonifanya mimi sio kwamba mimi napata wadhamini, hapana, na struggle pia, lakini sipendi kukata tamaa na sichukulii personal kwa sababu yule mtu anijui mimi, kwa nini anikatalie? Situation ofisini kwake zinakuwa kwa sababu yeye hata zile fedha sio za kwake, ni za ofisi. Kwa hiyo sichukulii personal, I push, I push, yani mimi nitakuconvince tu mpaka tukubali. Yes, yeah.
Tumeona katika warsha zako matamasha mengi unapenda kuweka watu wa mwambao, namaanisha mambo ya taarabu nini. Kwa hiyo unapenda sana kutumia wasanii wa namna hiyo tofauti na wasanii labda Bongo Flava.
Hapana, mimi na event tofauti. Kwa mfano ukija kwenye fashion show zangu za watoto, huwezi kuona haya mambo. Umeelewa? Ule ni ulimwengu mwingine, ile ni fashion. Huwezi ukadili na wanawake sasa hivi usidili na taarabu. Ukweli ndio huo. Yaani huwezi ukakwepa taarabu kama unadili na wanawake. Kama vile huwezi kukwepa urembo, huwezi kukwepa vipodozi, huwezi kukwepa kanga. Yaani ndio mambo yetu.
Na mashallah kwenye kanga hapo umezungumza na naona sare zako nyingi.
Naona na wewe mshono na umbo.
Mashallah. Na mara nyingi umekuwa unatumia kanga. Mashallah kanga zako ni nzuri. Hivi kuna faida gani ya mwanamke kuvaa kanga?
Mimi napenda kanga kwa sababu ni nyepesi na kwa sababu hapa kwetu Tanzania ni joto. Vile vile nahisi kama ndio kama kidogo identity yetu sisi watu wa East Africa. Yeah, napenda. Lakini pia na hizi hazina jina, kwa hakuna kumpa fumbo mke mwenzako. Hizi na mshono na umbo tu. Yes, yeah.
Kwa anaye kutazama Hadija Mwanamboka aliwahi kukusikia tangu huko Watoto Show, anasikiliza tu, neno moja la kumwambia wewe kama Hadija shabiki yake.
Mimi namuomba kama walivyokuwa wananipenda na kunisapoti kama mbunifu wa mitindo ya mavazi, mimi ni mbunifu wa mitindo ya mavazi, basi wakisikia jambo langu waendelee kunisapoti. Na kama hivyo mwezi wa 10 tunakwenda kuchangisha fedha. Kama wewe ni shabiki yangu, nichangie hata 1000 tu. Sitaki hela nyingi, 1000 tu. 1000 tu nitafanikisha jambo langu. Sasa mapenzi bila action hayaendi. Mapenzi vitendo. Unanipenda mwamala, niekee hata 1000 tu, hata 500 itasaidia mimi, utaniwezesha mimi ambao unanipenda niwasaidie watoto wetu wenye saratani.
Kweli.
Ndio.
Kuna segment mimi dadako inaitwa Msuuzo. Hapo kwenye Msuuzo unasema tabia mbaya ambayo huipendi. Yaani tabia ambayo huipendi alafu watu wanafanya ehe.
Ya wanawake. Sisi kwetu tuna segment kama hivyo inaitwa Funguka Wakusikie. Mimi sipendi wanawake hawawezi ku keep time. Sio kwa sababu na shughuli.
Yani hawajali muda. Hawajali muda. Yani ule ni muda wao ujue. Unajua ikipita saa 7 ya tarehe 9 mwezi wa 6 ndio imepita ujue.
Hairudi tena.
Lakini hawajali muda. Yani kwa hiyo nahisi tuwe makini na muda wetu. Tuwe makini na nani tunampa muda wetu. Tuwe makini nani tunaongea naye. Mimi zamani nikisema kita tu napiga. Lakini siku hizi nawaza kichwa kinaniuma, nimechoka. Huyu naongea naye, nitafika naye wapi? Yaani lazima upime maisha ya siku hizi, especially kwa watu kama sisi. Una event kwa mwaka 5. Hebu niambie, utaongea na kila mtu anakupigia simu, utakuwa chizi. Unaona? Kwa hiyo mimi siku moja nilienda hospitali kabisa, nikafanya vipimo na nasikia naumwa, naambia no, wewe unaongea sana na simu. Sasa ina damage huko. Hii ni mishipa inaungana huku. Yes. Kwa hiyo lazima tuwe makini nani tunampa muda wetu.
Chaguo lako la nyimbo ya taarabu, wanaoendelea kukusikia, wanaoendelea kusherehekea wanawake, watazame leo kupitia ZamaradiTV, waburudike. Chagua Hadija Mwanamboka.
Mimi naomba nipigiwe wahoi wa Khadija Kopa.
Hadija yupo wahoi kwa ajili yenu wanawake wenzake, yupo wahoi kukuleteni mambo mazuri. Kama mnampenda, tumeni miamala, mapenzi bila action.
Nitasikiliza muda ukifika, nitaweka bank account, nitaweka namba za simu, hapo ndo nitajua mapenzi yao.
Unanipenda, fanya vitendo. Alikuwa Hadija Mwanamboka.
Kwangu mimi mambo poa, namuonesha